Ndugu yangu ambaye unanisikiliza hivi sasa, nataka ufahamu jambo moja kwamba tarehe 3 mwezi wa pili 2019 kuna shughuli kubwa sana ya dua maalum ambayo itafanyika katika vituo vya Albayan Dua Center hapa Magomeni. Dua hiyo itaongozwa na nani? Na hapa nataka nikufahamishe. Dua hii itaongozwa na Lahi Sheikh Sharifu Said John Edward. Neno Sharifu linaweza lisiwi geni kwako kwa sababu umeshalisikia sana. Sharifu, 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 watu wengi wanasema Sharifu, limekuwa ni neno ambalo sio geni. Lakini nataka utambue Sheikh Sharif Said John Edward ni nani. Nikisema Sheikh Sharif Said John Edward, nakusudia Sharifu aliyezaliwa mwaka 1989, ambao bila ubishi, kwa maana Tanzania nzima na nchi za jirani zilitingishika, na kutokana na wao na yeye kuzaliwa ndo walikuja wakaibuka wengine na wao pia wakasema na mimi Sharifu, Sharifu, Sharifu. Lakini kwa muda mwingi Sheikh Sharif Said John Edward hakuwepo katika nchi yetu ya Tanzania. Sheikh Sharifu alianza kuonesha mambo mengi, na kwa bahati mbaya au nzuri, kwa maana yeye wazazi wake hawakuwa katika imani hii ya dini ya Kiislamu. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu mwenyewe alipenda atokee huko. Na haya nitakayoeleza kwa sababu nataka nitumie uelewe, nitakupa na vielelezo. Na hii ndio tofauti ya Sheikh Sharif Said John Edward na wengine, kwamba yeye ana vielelezo ambavyo kila mmoja anaweza kuviona na kuweza kutambua. Hichi hapa nimekamata mkononi ni cheti chake cha kuzaliwa Sheikh Sharif Said John Edward. Katika cheti hichi cha kuzaliwa, yeye alizaliwa katika hospitali ya Mount Meru na namba yake ya kadi ni 923/89, na jina lake wakati anazaliwa lilikuwa ni Joseph John Edward. Mama yake alikuwa anaitwa Rosie Melita Kahaya na baba yake alikuwa anaitwa John Edward ambaye alikuwa ni mwanajeshi. Kwa hiyo Sheikh Sharif alipozaliwa yalitokea miujiza mingi sana toka akiwa mdogo, na baada ya hapo maajabu yale yalipelekea mpaka watu kushangaa, akapelekwa kwa mashehe mbalimbali na hatimaye Sheikh Sharif alianza kufikisha ujumbe toka akiwa na umri wa miaka 3. Na ndio maana leo unaweza kusikia mtu mwingine anasema na mimi nilianza kufikisha ujumbe toka nikiwa na miaka 2, miaka 3. Hii yote ni kwa sababu ya Sheikh Sharif Said John Edward. Na ushahidi wa Sheikh Sharif wa hayo, miongoni mwa mashehe waliompokea akiwa mtoto mdogo ni Sheikh Ilali Sheweji maarufu kama Sheikh Kipozeo. Sheikh Kipozeo ni miongoni mwa mashehe waliompokea akiwa mtoto mdogo, lakini pia shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa, na yeye ni miongoni mwa watu ambao walimpokea Sheikh Sharif Said John Edward akiwa mtoto mdogo. Akafanya dawa maeneo mbalimbali, akafanya dawa katika nchi mbalimbali, amezunguka katika mataifa mbalimbali sana Sheikh Sharifu. Na hapa na vielelezo vingi tu sana, na hizi hapa tunaziona hapa ni picha zake za toka udogo. Hii hapa Sheikh Sharif Said John Edward akiwa katika nchi ya Malawi. Huyu aliyoko katikati hapa ni rais wa Malawi anaitwa Bakili Muluzi. Enzi hizo alimchukua Sheikh Sharif Said John Edward ili aweze kumfanyia dua, kwa sababu naye alikuwa na matatizo yake. Rais wa Malawi akafanyiwa dua, na alipofanikiwa, miongoni mwa zawadi alimwambia Sheikh Sharif Said John Edward, nataka nikupatie zawadi. Moja ya zawadi akamwambia, unataka nikufanyie nini? Akasema, mjengee nyumba mama yangu Temeke. Akamjengea nyumba Temeke ambayo anaishi mama yake mzazi Sheikh Sharif Said John Edward. Na ni safari nyingi sana Sheikh Sharif amezunguka katika nchi mbalimbali duniani. Ni nchi nyingi sana, ikiwemo katika nchi ya India, amefanya ziara huko, amefanya ziara katika nchi mbalimbali, na wengi wamekuwa na mafanikio makubwa kupitia kwa Sheikh Sharif Said John Edward. Kwa hiyo ameandaa dua maalum ambayo itafanyika siku hiyo ya tarehe 3 mwezi wa pili, na hatafanya kwenye ukumbi wowote. Usije ukasikia sijui mtoto mwenye miaka 3 atakuwa ukumbi fulani. Sheikh Sharifu yeye atakuwepo Magomeni kituoni kwake, Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14. Kwa hiyo kuanzia asubuhi ni vyema ukashiriki jambo hilo, na dua hiyo inshallah itahusu taifa letu, lakini pia itahusu watu wenye matatizo mbalimbali. Ni dua gani na namna gani? Inshallah Al-Akhi Abul Qasim atanisaidia ni dua gani, na kisha inshallah Sheikh Sharif atawaambia neno moja, alafu kisha inshallah utaweza kuelewa namna gani utashiriki katika dua hiyo inshallah. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, katika vipindi hivi vitukufu vizuri na pendwa kabisa, hususan kwa wale watu ambao wamekata tamaa katika maisha yao. Kuna watu wanaishi katika dunia hii wamekata tamaa. Sasa ndugu yangu hapa Bakuzi ambaye ni mkurugenzi wangu amenitaka nieleze siku muhimu kabisa ambayo inakuja mbele yetu Kuna jambo kubwa ambaye huyu mliosikia historia yake, huyu ambaye mmesikia mapito aliyopitia, akasaidia watu mbalimbali katika nchi na maeneo mbalimbali. Sasa anataka kufanya tukio kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, hususan kwa wakazi wote wa Tanzania, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wale ambao kwamba wamekata tamaa kwa namna moja au nyingine. Sheikh Sharif Said John anataka kufanya tukio kubwa siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2019. Ni tukio gani atalifanya? Kuna mambo mawili kwa matatu yatafanyika siku hiyo, na ndio tuko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha. Jambo la kwanza, Sheikh Sharif Said John atakuwa na dua maalum. Dua hii inaitwa Duaul Wiqaya Aljumla, yani ni dua ya kinga kwa ujumla wake. Kwa nini afanye Duaul Wiqaya Aljumla? Kwa nini anafanya hii dua ya kinga kwa ujumla wake? Kwa sababu kuna watu wameshapata madhara mengi sana ya hasa hasa tunazungumzia madhara yanayotokana na nguvu za giza, manake uchawi na mashaitani. Haya ndiyo mambo ambayo Sheikh Sharif anataka kudili nayo baada ya kugundua kwamba kuna watu wengi sana wanasema wanasaidia watu wenye shida kama hizi, lakini mwisho wa siku wengi wao, si wote, lakini wengi wao wanakuwa si wa kweli, wengi wao hawana utaalamu dhahiri wa kusaidia watu katika shida kama hizi. Sheikh Sharif kaamua kumaliza hili tatizo inshallah kwa idhini ya Allah siku ya tarehe 3 mwezi wa pili. Kwa wewe kama unasumbuliwa kwenye biashara zako, unasumbuliwa na machuma ulete, unafanya biashara lakini pesa uzioni, ama una maradhi unaumwa, unakwenda kujitibia baadaye anarudi tena, na namna mfano kama huo, basi Sheikh Sharif Said John ameandaa dua ya kwanza inaitwa Duaul Wiqaya, kutuwekea kinga ya maradhi mbalimbali ya mashetani na maradhi mbalimbali ya kiuchawi yasiweze kuingia katika miili yetu. Lakini kama tayari mtu ameshapata hayo maradhi, sasa anaishi nayo, amejitahidi kujitibia lakini bado hajaondoka, Sheikh Sharif Said John sasa ameandaa dua ya pili ambayo inaitwa Duau Ahlul Badri. Ahlul Badri ni nini? Ahlul Badri ni dua iliyosomwa na watu waliopigana vita vya Badri. Ndiyo definition, ndiyo taarifu ya Ahlul Badri. Mtu anapokuuliza nini Ahlul Badri, maana yake wale watu waliopigana vita vya Badri, kuna dua walisoma pamoja na Mtume pale siku ile ya vita, na ndio maana Allah dua ile wakati nasoma alisema idh tastaghithuna. Kwa nini idh tastaghithuna? Kwa sababu walikuwa wengi, hakuwa Mtume peke yake aliyosoma dua ile. Anasema Allah idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, nakumbuka siku mlipomuomba Mola wenu, Mola wenu akawajibu. Mola aliwajibu nini? Anni mumaddikum bi alfin minal malaikati murdifin. Allah anasema nikakuleteni nguvu maradufu ya malaika kuwasaidia. Kwa Sheikh Sharif Said John siku ya tarehe 3 mwezi wa pili, naomba hii tarehe muishike vizuri watazamaji, tarehe 3 mwezi wa pili 2019, Magomeni Kondoa, katika mtaa unaitwa mtaa wa Zinga, nyumba nambari 14, maeneo hayo Sheikh Sharif Said John atakuwa na tukio kubwa la kufanya hii dua ya wikaya kwa ajili ya kinga. Atafanya dua ya Ahlul Badri kwa ajili ya kuondosha sasa ule ubaya ambao tayari upo kwenye mwili wako, upo kwenye biashara zako, upo kwa watoto wako, upo kwenye nyumba yako. Sheikh Sharif Said John atafanya dua kuondosha ule ubaya. Lakini ubaya ule utakwenda wapi? Mungu ana khiari yake. Lakini sisi tunasema kwa dua itakayofanywa hapo, namna vile ambavyo wewe unavyohisi yale maumivu uliorogwa, basi maumivu hayo hayo atakwenda kuyahisi mtu alokuroga. Kwa siku hiyo atayafanya mambo makubwa. Lakini jambo la tatu, patafanywa kichinjwa. Kichinjwa kile tutachinja ng'ombe, ng'ombe ambao wengine watakwenda kutolewa sadaka kwa ajili ya mayatima na watu wasiojiweza, lakini ng'ombe mwingine mmoja ataliwa na kila aliyehudhuria katika hiyo dua, na ng'ombe huyo atasomewa dua maalum ili atakapochinjwa nyama yake watapewa watu wote walioingia katika hiyo dua. Kwa nini tumsomee ng'ombe? Naweza likaja swali hilo. Kwa nini tutumie kichinjwa? Kuna watu kwa kutokuelewa. Ndio maana Mtume anasema yahdimul islamu thalatha, kuna watu watatu ndio wanaovuruga Uislamu. Wa kwanza akasema zalatul alimi, mwanachuoni anayetereza tereza, huyo anaweza kaharibu Uislamu. Mtu wa pili ambaye anaharibu Uislamu, Mtume anasema almunafiku, ni mnafiki, jadilu bil kitabi, anayependa kuleta mjadala na Qur'ani. Yeye ni mnafiki, Qur'ani haijui, lakini atakwambia hili halipo, hili halipo. Watatu ni wale wanachuoni wenye kutoa hukumu za kupoteza. Sasa kwa nini nimetoa hadithi hii? Tunakwenda kumchinja ng'ombe, ng'ombe yule atasomewa dua, watu watakula. Kwa nini ng'ombe? Ukiuliza swali hili, tunaweza tukakuuliza swali lingine. Kwa nini Mtume siku ambayo anahama kutoka Maka anakwenda Madina aliamua kuchukua mchanga ndo akausomea akawamwagia maadui zake? Kwa nini asichukue maji akayasomea? Kwa nini asichukue kitu kingine? Kwa hivyo wewe kama jambo fulani hulijui, ni Bora useme sijui kuliko kusema jambo hili halipo. Kwa Mtume alisomea mchanga kwa sababu mchanga una sifa gani? Moja katika sifa ya mchanga kwamba tunaambiwa hata mbwa akiramba chombo chako, ile najisi ili uiondoshe, uoshe mara saba, lakini moja katika zile mara saba utumie mchanga. Kwa nini tusitumie majivu? Kwa nini tusitumie majani? Kuna hekima. Basi kwa nini tunatumia ng'ombe kumsomea? Kuna hekima kubwa utaipata siku hiyo. Kwa inshallah taala, siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2019 kutakuwa na dua ya wikaya, kinga kwa ajili ya biashara zetu, ndoa zetu, maradhi yetu, watoto wetu na vitu mfano kama huo. Lakini Ahlul Badri kwa ajili ya kurudisha ubaya ulikotokea na kumuomba Mwenyezi Mungu atupe ushindi kama walivyoshinda watu wa Badri. Ushindi huo tutaupata siku hiyo chini ya dhamana kubwa ya SHEIKH Sharif Said John ambaye tumeelezwa habari zake, Allah akampa kipawa. Nimalizie, Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mungu anao waja, waja wale wakitaka jambo na Mungu kataka. Katika waja hao tunaishi nao sisi humu mitaani, wengine hatuwajui, lakini wengine ni kama hawa kina SHEIKH Sharif Said John wameamua kuja mbele yetu na kutoa vile vipawa walivyopewa kusaidia jamii. Allah Allah, usikose siku hiyo insha Allahu taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. In the name of Allah, the most merciful and the most gracious. Peace, blessings and salutations be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu taala alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji unayeniangalia, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi, lakini labda niseme tu kwa ufupi, tukio ambalo linaenda kutokea siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2019. Kwa nini imefikia pahala mpaka tukaona kuna haja ya kutengeneza tukio la namna hiyo? Na kwa nini imefikia pahala mpaka tukaona kuna haja ya kumwomba Mwenyezi Mungu ulinzi, hususan kwa siku maalum, kwa tarehe maalum, tena kwa utaratibu maalum ambao tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siku hiyo kutafanyika matukio matatu. Tukio la kwanza ni duaul wiqaya. Hii duaul wiqaya haina shaka ndani yake. Dua hii alwiqaya ipo katika vitabu vingi, kitabu kama Mukhul Ibada, Fuyudhatur Rabbaniya na kadhalika. Tena ni dua ambayo imesomwa hata na mashekh wengi kama kina Sheikh Muhiddin Ibn al-Arabi na kadhalika na kadhalika, alipotunga Hizbul Wiqaya liman arada alwilaya. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo kitaalamu, lipo kisheria. Lakini pia kuna kisomo cha duau ahli al-Badri, kisomo cha ahli al-Badri. Waislamu labda niwape angalizo na tahadhari, tusiishi kwa kukariri. Wengi tunaposikia neno ahlul badri basi tunavuta picha ni kile kisomo cha mtu pale anapokuwa kaibiwa kusoma ili amtie yule mwizi wake uchizi, amtie wenda wazimu na kadhalika. Hasha wakalla, ahlul badri imethibiti kisheria. Ni ahlul badri ya aina gani, inafanyika vipi? Hapo ndipo baadhi ya watu wanapovuka mipaka na kwenda kinyume na taratibu ambazo zimewekwa kisheria. Lakini ahlul badri muda tu hautoshelezi kusema kwamba ni kisomo cha aina gani, kwa kuweza kukifafanua kinagaubaga kipo vipi na imekuwaje mpaka sisi tukaamua kukifanya. Lakini tatu, kuna tukio zima la kuchinja. Hili swala la kuchinja, kuchinja peke yake ni ibada. Ndiyo maana tunachinja tunapokwenda Maka, ndiyo maana tunachinja mtoto anapozaliwa kwa ajili ya hakika, ndiyo maana tunachinja hata kwa ajili ya sikukuu ya Eidul Adha. Kichinjo peke yake ni ibada pale Mwenyezi Mungu aliposema fasalli lirabbika wanhar na kadhalika. Lakini niseme kwa nini tunayafanya haya? Ndugu yangu unayenitazama hapo ulipo, pengine una matatizo, iwe ni maradhi, iwe ni dhiki za maisha. Hapo ulipo pengine una hasadi, una nuksi na vifungo katika maisha. Na hapo ulipo pengine ushatumia pesa nyingi sana katika kujitibia, lakini bado hujafanikiwa. Imefika pahala umesema sasa basi, acha tu niendelee na maumivu yangu ya maradhi, acha tu niendelee na dhiki zangu, acha tu niendelee na nuksi zangu. Anayekufanyia hayo pengine ni ndugu yako, ni jirani yako, ni mfanyakazi mwenzako, na wewe huwezi kumjua kwa sababu macho yako yanapazia. Lakini wakati anayafanya hayo, Mwenyezi Mungu alikuwa anamuona, Mwenyezi Mungu alikuwa anamshuhudia, Mwenyezi Mungu anajua from A to Z nini kimefanyika kinachokusababishia wewe hayo maradhi, nini kimefanyika kinachokusababishia wewe usiendelee katika maisha. Siku hiyo ya tarehe 3 hapa Magomeni kituoni kwangu, tutanyanyua mikono kumshtakia Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, sasa haya yetu tunayaleta kwako. Wakati yalipokuwa yanafanywa na hawa binadamu, wewe ulikuwepo. Wakati yalipokuwa yanafanywa na hawa binadamu, Wewe ulishuhudia na malaika wako walishuhudia. Sisi tunateseka kwa sababu tu ya hila za binadamu. Tumeshahangaika sana, tumetupa pesa nyingi kiasi cha wengine kuweza kufilisika na haya maradhi, lakini hatujapata nafuu. Kwa nini? Kwa sababu hawa binadamu kadri tunavyojitibia tunapata nafuu, wao huenda kinyume tena na kufanya hila nyingine ili sisi tuendelee kuwa na maradhi, ili tuendelee kuwa na matatizo. Ya Rabbi, tunakushtakia wewe kwa sababu tuna imani hakuna nguvu zaidi yako, tuna imani hakuna mwenye uwezo zaidi yako. Kama haya maradhi na haya matatizo yanavyotutesa sisi katika maisha, basi ndivyo hivyo hivyo yamrudie yeye mwenyewe aliyetufanyia. Hicho ndicho tunachoenda kukifanya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ulinzi, aweke ukuta baina yetu sisi na maadui zetu, wale waliotufanyia, wanaotufanyia na atakayethubutu kutaka kutufanyia hapo baadaye. Mwenyezi Mungu atuwekee ukuta, na kila kile ambacho atajaribu kukifanya basi kimrudie yeye mwenyewe. Kwa nini tuendelee kuteseka wakati Mwenyezi Mungu yupo? Kwa nini ndugu yangu uendelee kutaabika wakati Mungu wako yupo? Na Mungu ameshasema ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitakupeni. Kwa nini tusinyanyue mikono tukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumshtakia shida zetu? Siku hiyo ndugu zangu, tutanyanyua mikono sote kwa pamoja kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, majibu tutaanza kuyaona pale pale. Mimi nina imani kuna watu watakuja, na inawezekana ikawa ni wewe unanitazama na kunisikiliza, ukanyanyuka pale ukawa mzima, ukanyanyuka pale ukawa na mafanikio, sio kwa uwezo wangu, isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.